Ulio namna gani? Wembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, ni wengi. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao. Shikilia neno waionao, hajasema waingiao, anasema nao waionao ni wachache, ni wachache. Biblia ya Kiingereza Blanco anaandika, anasema don't follow the crowd. The road leading to destruction is wide and easy, and many are on it. 14. The gate is small and the road is narrow that leads to life, and only a few look for it and find it. Tuombe. Baba, zungumza nasi katika ibada ya leo, tusaidie kuelewa kwa jina la Yesu, amen. Njia nyembamba. Wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake, akatazama wakati aliokuwa nao, akatazama na wakati ambapo ungekuja kwa mbele, akawahurumia. Alipowahurumia, akiwa amewatazama nyuso zao, akaongea nao akawaambia, ninaweza nikasema mengi, lakini jambo la kweli na la hakika ni hili: ni afadhali kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Mlango ulio mwembamba. Anasema ingieni kwenye mlango ulio mwembamba, maana njia ni mbili. Rafiki yangu uliyekaa unanisikiliza, haziko tatu. Njia ziko ngapi? Ziko ngapi? Na kwa kila sekunde kwenye maisha, kila wakati unachagua njia ya kupita, kila wakati, katika kila wazo, katika kila tendo, katika kila jambo, kila wakati, pasipo na mapumziko, kila wakati unachagua njia ya kupita, njia nyembamba, njia nyembamba. Anasema it is an easy way. Njia pana, it is an easy way, very easy to go. It's very easy to go. Ni rahisi mno, maana kwenye njia pana mambo ni mepesi, na kwa sababu mambo ni mepesi, wengi wamejikuta wameingia kwenye njia pana. Wanaweza kuwa wako nje ya kanisa, lakini wako kwenye njia pana. They can be inside the church, lakini wanatembea kwenye njia pana. Lakini Yesu akiyatazama hayo tangu mbali, akaandika akasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, mlango ulio mwembamba. Njia ni nyembamba, njia imesonga, ni njia ya kujikana nafsi kila wakati, ni njia ya kuachana hata na mambo yanayopendeza sana, lakini yanamuudhi Kristo. Njia nyembamba, njia nyembamba. Anasema hata wanayoiona Ni wachache. Sijasema kuingia, nimesema kufanya nini?
Kuiona.
Kuiona. Ni wachache wanaoelewa kwa dhati pambano lililopo kati ya Kristo na Shetani. Hata kama wapo wanaoelewa, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ni wachache ambao wameshaelewa pambano kati ya Kristo na Shetani, ambao tayari wamekwisha kuelewa uwanja wa pambano kwa wapi. Uwanja wa pambano kati ya Kristo na Shetani ni moyo wako na moyo wangu. Kwa asili, by nature, by the human nature, mwanadamu by nature anajipenda nafsi. Anajipenda nini? Yaani hiyo ni nature, ni nature. Yaani by nature mwanadamu anapenda njia pana. Na kwa hiyo inamhitaji Yesu kumwambia. Anasema wakakaa chini, wakaambizana, njia imezidi kuwa nyembamba, hatuwezi tena tukaendelea na magari yetu, haiwezekani. Wakakubaliana tuachane na magari, angalau tuchukue farasi, tuhamishe mizigo yetu ili safari iendelee. Hii ni njozi anapewa Ellen G. White juu ya kanisa la Mungu safarini. Wako watu ambao waliyapenda sana magari yao, wakasema kama safari ya kwenda mbinguni inahusisha kuacha magari, ninyi endeleeni. Wakawatia moyo wenzao, wakawaambia mbona tumeshaanza safari pamoja, lakini nani angesikiliza? Wakageuza na magari yao, wakarudi kwenye njia pana. Wakawafungulia farasi, wakaweka sehemu ya mizigo juu ya farasi, wakaitoa mizigo kwenye magari yao. Anasema tukawapanda wale farasi kuelekea juu. Tulipokuwa tukiendelea, njia ilizidi kuwa nyembamba zaidi, ili tupasa kusonga karibu na ukuta, tujiokoe tusianguke kutoka kwenye njia nyembamba na kuanguka kwenye mteremko wa ghafla. Tulipofanya hivi, mizigo iliyowekwa juu ya farasi ikawa inaupiga ukuta, inaupiga ukuta, mizigo ikipiga ukuta, farasi anataka kutumbukia kwenye shimo. Wakasimama wakaambizana, hapana, lazima tuache mizigo, njia imekuwa nyembamba. Wako watu ambao walibeba vitu vya thamani sana kwenye mizigo yao, walivipenda sana, japokuwa tayari walikuwa wamekwisha kujikana nafsi kuacha magari. Ilipofikia kwa habari ya mizigo, wakasema this will no longer last, hii haiwezekani, it's impossible. Kama safari ya kwenda mbinguni inahusisha mpaka kuachana na mizigo, endeleeni wale ambao mnaweza kuacha mizigo. Wapendwa, safari ya kwenda mbinguni inahusisha kuacha mizigo, inahusisha kuacha mizigo. Na unajua baadhi ya mizigo inaweza kuwa tunaipenda sana, lakini safari hii ni safari ya njia nyembamba, inahitaji kujikana nafsi. Waimbaji mliomaliza kuimba hapa mjajua tu, lakini mmenichokoza huko ndani. Ni safari ambayo inahitaji kujikana nafsi. Wakawatia moyo, lakini hawakusikia. Wakarusha mizigo yao, wakarusha mizigo, wakarusha mizigo, wakaanza kusafiri wao na farasi pasipo mizigo. Safari inaendelea, njia inazidi kuwa nyembamba, njia inazidi kuwa nyembamba.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kadri tunavyoendelea huku mbele, kuna mambo mengi itabidi tuachane nayo. Sikia nikwambie, itakapobidi kuachana nayo usiogope. Acha kwa ajili ya Yesu. Maana kila siku dunia inakuja na mambo mapya, mambo ambayo ni mzigo. Wote ambao wameazimia kusafiri kwenye njia nyembamba hawana budi kuachana na mizigo hiyo. Safari inaendelea, wanatembea na farasi zao, wanatembea na farasi, lakini kwa sababu njia inazidi kuwa nyembamba, kwa sababu njia inazidi kusonga, ndipo ikabidi wasimame tena, maana farasi sasa wanajigonga ukutani, karibu wanaanguka, na kama wangeng'ang'ania farasi zile wangetumbukia shimoni. Wakaambizana, ni wakati wa kuacha farasi. Baadhi ya watu wakasema, ninampenda farasi wangu sana, tangu ninamnunua niliapa kutokutengana naye, siwezi kumwacha farasi wangu. Wasafiri wenzao wakawatia moyo, wakawaambia, farasi ni kitu gani? Mbona tumeandaliwa medani nzuri ya dhahabu? Wakasema, kama mko tayari kuachana na farasi, endeleeni na safari. Wakageuza kona wakiwa na farasi zao kurudi kwenye njia pana, kurudi kwenye njia pana. Farasi yako ni nini? Ni kitu gani ambacho umekishika ambacho unaambiwa hiki kitakunyima wokovu, lakini unasema hiki ninakipenda sana? Wakageuka. Walipogeuka wakaanza safari kwa miguu, wale ambao wanaendelea na safari. Kadri wanavyoendelea mbele, njia inazidi kuwa nyembamba, njia inazidi kuwa nyembamba, hawana namna tena. Ellen G. White anaandika, anasema njia ilizidi kuwa nyembamba mno, tuliogopa ya kwamba tutaanguka na kuvunjwa vunjwa miambani. Walikata mizigo itoke kwa farasi ikaanguka kwenye mteremko. Tuliendelea juu ya farasi tukiogopa sana, kila ifikapo mahali palipo pembamba zaidi ya kwamba tutashindwa kukaa sawa na kuanguka. Wakati kama huu ilikuwa kama mkono ulizishika hatamu za farasi na kutuongoza katika njia ya hatari. Basi njia ilipozidi sana kuwa nyembamba, tuliona ya kwamba ni salama zaidi kwenda bila farasi. Hivi tuliwacha farasi na kuendelea mbele kwa miguu kwa safu moja, tukifuatana, kila mtu akikanyaga nyayo za mwenzake. Maana yake ni nini? Ushirikiano na umoja na kusaidiana na kuombeana ili safari iendelee.
Amina.
Let's be united. Let's pray for each other. Anatazama mwenzako amekanyaga wapi na unakanyaga hapo hapo kwa miguu. Safari inaendelea, safari inaendelea. Anasema kila mmoja aliangalia mwenzake amekanyaga wapi. Anasema mara ghafla kwa mbele, kinjia kilipozidi kuwa chembamba kabisa, ikalazimu wavue viatu. Wako waliosema maisha yangu yote sijawahi kutembea peku. What is this? Nasema siwezi kuacha viatu, siwezi kuacha viatu. Tuliposafiri, anasema wakaona ghafla kamba zimekuja kama wanatakiwa wazishike ili ziwasaidie wasianguke. Wakazishika zile kamba, lakini bado wakavua na viatu. Waliopenda sana viatu vyao wakarudi, japokuwa walijikana nafsi kuachana na magari, walijikana nafsi kuachana na farasi, wakajikana nafsi kuacha mizigo yao. Ikafikia hatua kwenye visoksi, viatu vikawashinda. Maana Njia ilipozidi kuwa nyembamba, hata viatu ikashindikana, wakakubaliana watoe soksi za mguuni. Kujikana nafsi hakuishii hapo. Ni kweli tumejikana nafsi, hatutumii pombe. Ni kweli tumejikana nafsi, Mungu ametusaidia kwenye mambo mengi, lakini zoezi la kujikana nafsi ni zoezi la kila wakati. Kuna wakati kabisa kuna jambo litaletwa mbele yako, alafu unatakiwa na option mbili: kufanya jambo linalokusaidia wewe au kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Utaamua nini wakati huo? Zoezi la kujikana nafsi ni zoezi la kila wakati. Watu waliopenda viatu vyao hawakuweza kuendelea, ikafikia hatua hata soksi ikabidi ziachwe, ikabidi ziachwe. Baada ya muda mfupi tulikata shauri ya kwamba tutakwenda salama zaidi bila soksi, tukazivua pia na kuendelea na miguu mitupu. Ndipo tulipowafikiria wale wasiojizoeza kuvumilia shida na taabu. Walikuwa wapi sasa? Hawakuwepo kwenye mkutano. Watu ambao hawakujizoeza kujikana nafsi, hawakujizoeza changamoto, hawakuwepo kwenye mkutano, hawakuwepo. Wengi walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamerudi nyuma, wamerudia vitu vyao walivyovipenda, wamerudia starehe zao. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, tuna sababu ya kumwambia Bwana atushindie, tujikane nafsi kwenye maisha yetu. Anasema taabu za njiani, taabu za njiani hazikuwazuia hawa, bali ziliwapa nguvu kukaza mwendo mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa wakikutana na taabu mbalimbali, wanakutana na majaribu, wanaambiwa achana na hiki, wanaambiwa hiki Mungu hakubaliani nacho, wanapambana kwa uwezo wa Bwana, wanaachana navyo. Anasema hao walikuwa na nguvu na Bwana aliwapa nguvu kwa kila hatua walioipiga. Anasema hatari yetu ya kuanguka kwenye njia nyembamba ilizidi. Tulisonga karibu na ukuta mweupe, lakini hatukuweza kuweka miguu yetu yote kwa usawa kwenye njia, kwa sababu ilikuwa nyembamba sana. Ndipo tulipotia karibu uzito wote wa mwili kwenye kamba. Ikafikia hatua mwili mzima sasa inabidi ushike kamba, chini unakanyaga tu ili mradi, lakini mikono yote inashika kamba. Njia inazidi kuwa nyembamba. Anasema watu walikuwa wamechoka, lakini walijipa moyo, walijipa moyo, walijipa moyo, walijipa moyo. Walikuwa wamechoka, lakini walijipa moyo, walijipa moyo. Anasema ndipo tuliposhika karibu uzito wote kwenye kamba, tukisema tunashika kwa juu, tunashika kwa juu. Kila mmoja akamtia moyo mwenzake ya kwamba waambieni walioko nyuma, tunashika kwa juu. Watu wote wakasikia sauti nasema tunashika kamba kwa juu. Wanatiana moyo, wanaombeana, wanafarijiana kwenye njia nyembamba. Wapendwa, sikilizeni niwaambie, maisha kwenye njia nyembamba sio ya kusengenyana. Maisha kwenye njia nyembamba sio ya kutukanana. Maisha kwenye njia nyembamba sio ya kukatishana tamaa. Ni maisha ya kutiana moyo, maisha ya kutiana moyo. Anasema tuliposikia sauti za vicheko na furaha ya urafi zilizosikika kama zikitoka kwa mteremko wa chini, tulichukiwa. Kulikuwa na sauti zinatoka kule chini zinawasomea. Sikiliza nikwambie, hata leo ukichukua maamuzi ambayo mbingu zinayapenda, ukaachana na maamuzi ya kwanza, kuna watu watakusomea. Kubali kusomewa kwa ajili ya Bwana. Kubali kusomewa kwa ajili ya Bwana. Kubali fedheha ya muda, maana ina thawabu ya milele ndani yake. Tulisikia kiapo cha matusi, mizaha na nyimbo chafu za aibu. Tulisikia wimbo wa vita na wimbo wa kucheza. Tulisikia miziki ya vinanda na micheko mikubwa vikichanganyikana na matusi na vilio vya kuumia.
Maombolezo. Hata tulitaka zaidi sana kukaa kwenye njia nyembamba yenye shida. Mara nyingi ilipasa kuegemea uzito wetu wote kwenye zile kamba ambazo zilikuwa kubwa zaidi tulipoendelea. Nikaona ya kwamba ukuta mweupe ulikuwa na alama za damu. Haleluya! Tulisikitika kwanza kuona alama hii ya damu ukutani, lakini maono ya masikitiko hayakuendelea, kwa sababu niliona ya kwamba ni lazima ukuta huu uwe hivi. Wale wafuatao nyuma watajua ya kwamba wengine wamepita kwenye ile njia nyembamba yenye shida. Wapendwa, njia tunayopita ina alama za damu, ina alama za damu za kina John Huss, ina alama za damu za kina Petro, ina alama za damu za Yesu Kristo. Njia tunayopita ina alama za damu. Kila tunapoona alama za damu inatuambia wazi ya kwamba tujipe moyo, maana hao wenzetu waliotangulia walipita kwenye hiyo njia nyembamba, walipita kwenye njia nyembamba. Safari ikaendelea wakiwa na uchovu, wamechoka. Ellen G. White anaandika anasema, nikatazama kwenye lile kundi nikamwona mume wangu James White ameshika mikono yake yote kwenye kamba, mwili mzima unatokwa jasho. James White akamtazama mke wake akamtia moyo. Alipomtia moyo, wakaendelea na safari, wakafika mahali penye shimo kubwa, hawawezi kuvuka tena, kuna shimo kubwa. Wakalia wakasema, Bwana, tuelekee wapi? Tuelekee wapi Bwana? Machozi yanawatoka, wanalia, wanasema, Bwana, tuelekee wapi? Tazama pana shimo na mikono inachoka kushika ile kamba. Anasema mara ghafla nikaona zile kamba zimekuwa nene zaidi. Anasema nikamwona mume wangu James White ameshika ile kamba kwa nguvu, akajivuta kwa nguvu, akajivuta kwa nguvu, akaruka ng'ambo ya shimo mahali penye ardhi nzuri na furaha ya pekee. Haleluya! Anasema mara na mwingine akafuata, na mwingine akafuata, Ellen G. White akafuata, waka